Lakini kila mtu atakuwa na kitu fulani kutoka kwenye hii ibada, naamini.
Out of this service, I believe. Amen.
Amen.
I appreciate Brother Andrew for the morning.
Namshukuru ndugu Andrea kwa asubuhi.
He gapped up all the gaps that I left behind.
Alijaza mapengo yote ambayo niliacha nyuma.
We appreciate God for such a ministry
Tunamshukuru Mungu kwa huduma kama hiyo,
and above all in humility.
na zaidi ya yote katika unyenyekevu.
That's my desire and prayer,
Hiyo ndio shauku yangu na maombi yangu
that the Lord may give me the grace to exhibit the virtue of the minister.
kwamba Mungu atanipa neema ili kuonyesha sifa za kuhudumu.
Amen.
Amen.
We may stand up and then we go into the book of Revelation chapter 4.
Tunaweza kusimama na tunakwenda katika kitabu cha Ufunuo sura ya 4.
But before we read the scripture,
Lakini kabla tujasoma maandiko,
let's just humble ourselves and speak to the author of the word.
tujinyenyekeze wenyewe na kunena na mwandishi wa neno.
Precious Heavenly Father, we present ourselves before your presence.
Baba mpenzi wa mbinguni wa thamani, tunajikabidhi wenyewe mbele ya uwepo wako,
Like our brother taught this morning,
kama ndugu alivyofundisha asubuhi hii.
we have come to feed on the tree of life.
Tumekuja kushibishwa toka kwenye mti wa uzima.
And Heavenly Father, whatsoever you have for us, Lord,
Baba yetu wa mbinguni, chochote ulicho nacho kwa ajili yetu Bwana,
may it help us, Lord, for the farther distance we still have on this journey.
hebu kitusaidie kwa umbali uliokuwepo mbele zetu,
Help us relax before your presence.
tusaidie tupumzike mbele ya uwepo wako.
And if there be a preacher tonight,
Na kama kungekuwa na mhubiri usiku wa leo,
I pray that the Lord himself may speak to us.
naomba kwamba Bwana mwenyewe atatuzungumzia.
We surrender to your presence
Tunajikabidhi katika uwepo wako,
in the teaching of the word,
katika mafundisho ya neno, katika jina la Yesu.
in Jesus' name. Amen.
Amen.
So let's go to the book of Revelation chapter 4,
Twende katika kitabu cha Ufunuo sura ya 4
verse 1.
mstari wa kwanza.
We shall see how the Lord will guide us tonight
Tutaona vile Mungu atatuongoza jioni ya leo katika ibada hii.
in this service. The scripture says, after this I looked,
Maandiko yanasema, baada ya haya naliona,
and behold, a door was opened in heaven,
na tazama mlango ukafunguka mbinguni,
and the first voice which I heard,
na sauti ile ya kwanza niliyosikia
as it were of a trumpet, talking with me, which said, Come up hither,
kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku,
and I will show you things which must be hereafter.
nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo.
And immediately I was in the Spirit, and behold, a throne was set in heaven,
Na mara nalikuwa katika Roho, na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni,
and one sat on the throne.
na mmoja ameketi juu ya kile kiti.
May the Lord have blessing the reading of the word.
Bwana aongeze baraka kwa kusoma kwa neno lake.
You may be seated.
Naweza kuketi.
If there is a way you can support me in this service,
Kama kuna njia ya kuniunga mkono katika ibada
it is just to pray for me, that I may be able to present
ni kuniombea ili niweze kuleta
the mind that the Lord has given us tonight.
nia ambayo Bwana ametupa jioni ya leo.
I want to speak on a simple subject,
Na nataka kuzungumza juu ya somo rahisi
that where are we on this journey?
kwamba tuko wapi katika safari hii.
Because when you are going somewhere, you must know where you are
Kwa kuwa unapokuwa unaenda mahali ni lazima ujue uko wapi katika safari yako, na hiyo safari
on your trip. And as you travel, different sceneries keep changing along the way.
maonyesho mbalimbali yamekuwa yakionekana njiani.
You come to a point, there is a mountain.
Unafikia mahali kuna mlima,
You come to another place, it's the plain.
nafika mahali pengine ni tambarare,
You go to another place, it is a valley.
unakwenda mahali pengine ni bondeni,
You go to another place, so you must really know where you're going.
unafika mahali ambapo haswa lazima ujue unakoelekea.
Now, we shall begin with the beginning of the church in the New Testament.
Tutaanza na mwanzo wa kanisa katika Agano Jipya.
Now, John spoke about a voice that spoke to him before.
Yohana alizungumza kwa habari ya sauti iliyonena naye hapo mwanzo,
And that voice was in Revelation chapter 1.
na hiyo Sauti ilikuwa katika Ufunuo sura ya kwanza,
which was the revelation of Christ,
ambayo ilikuwa ni ufunuo wa Kristo, ikiwa ni msingi
being the foundation upon which the church would grow,
ambao juu yake kanisa lilipaswa kujengwa toka kwa Efeso mpaka kwa jiwe la kifuniko.
right from Ephesus to the capstone. So the church literally is founded on the revelation of Jesus Christ.
Hivyo kanisa kihalisi limejengwa juu ya msingi wa Yesu Kristo.
And so now Revelation chapter 1
Na sasa Ufunuo sura ya kwanza mstari wa kwanza,
and verse 1, John says the revelation of Jesus Christ,
Yohana anasema ufunuo wa Yesu Kristo
which God gave unto him to show unto his servants
ambao Mungu alimpa kumuonyesha mtumishi wake
things that must come to pass shortly.
mambo ambayo hayana budi kuwako upesi,
And he sent and signified it by his angel,
na kwamba naye akionyeshwa kwa mkono wa malaika
amen, unto his servant John.
kwa huyu mtumishi wake Yohana.
So now prophecy spoke of Christ
Sasa na pia anamzungumzia Kristo
in numerous ways.
katika namna mbalimbali.
When prophecy comes forth,
Wakati na pia anapokuja,
the purpose of it is to reveal,
kazi yake ni kufunua, amen,
amen, to bring us to a certain particular realization.
kutufikisha katika uelewa fulani.
And so when prophecy comes,
Na wakati na pia anakuja,
sometimes it's so direct,
wakati mwingine inakuja kinyume,
like Isaiah 7:14,
kama Isaya 7:14
he said that a virgin shall conceive.
inasema kwamba bikira atachukua mimba,
And some indirectly,
na kwa njia isiyo ya moja kwa moja
as depicted in the shadows of holy men
kama ilivyoonekana kwa vivuli vya watu watakatifu
that were looking at yesterday,
ambayo tuliiona jana
that it was Christ in David.
kwamba ilikuwa ni Kristo ndani ya Daudi, alitoa unabii.
Their lives prophesied. Amen.
Amen.
And even like it was Christ in Moses,
Kama ilivyokuwa Kristo ndani ya Musa,
it was Christ in Solomon.
ilikuwa ni Kristo ndani ya Sulemani.
They were not saying, thus says the Lord,
Hawakusema Bwana asema hivi,
but as they lived their lives, those lives were pointing to the coming Christ.
lakini walipoyaishi maisha yao, hayo maisha yalionyesha Kristo ajaye.
Amen.
Amen.
Then history also speaks about the Christ of Nazareth.
Ndipo historia pia inaonyesha habari ya Kristo wa Nazareti,
And support the reality of the Christ of Nazareth,
na katika uhalisia wa Kristo wa Nazareti
who was born of a virgin, died at the cross, raised on the third day, that the religions are formed on the reality of history.
aliyezaliwa na bikira, alikufa msalabani, alifufuka siku ya tatu, kwamba dini zimetengenezwa katika msingi wa ukweli wa historia.
They even have what they call the Apostles' Creed.
Hata pia wanakia wanachokiita fundisho la mitume,
They recite the history
wao wanachukua historia
and support that history that they build the church.
na juu ya hiyo historia wanajenga kanisa.
But ours here is totally different.
Lakini sisi hapa ni tofauti kabisa.
We are founded on the revelation of Jesus Christ.
Sisi tumejengwa juu ya msingi wa ufunuo wa Yesu Kristo, yule yule jana, leo na hata milele,
The same yesterday, today, and forever, as the brother taught us this morning.
kama ndugu alivyotufundisha asubuhi hii.
Religions are formed on the reality of history.
Makanisa Ufunuo wa Kristo una nguvu ya kubadili.
has power of transformation. That's the evidence that you've not got the doctrine, but you've got the revelation of the passage.
Huo ni ushahidi kwamba hujapata fundisho, lakini umepata ufunguo, umepata ufunuo wenye nguvu ya kubadili,
It comes with the power of transformation that the brother was speaking about this morning.
ambayo ndugu alikuwa anazungumzia juu yake asubuhi hii.
So Matthew 16:15
Maisha ya Kristo, sio maisha ya historia ya Kristo,
History. But it is the revelation of his works
lakini ufunuo wa kazi zake
in the individual life of the believer today.
katika maisha ya mtu binafsi mwaminio leo.
That's why we are not an organization.
Ndio sababu sisi sio dhehebu.
Hallelujah.
Haleluya!
Every one of us must meet God personally.
Kila mmoja wetu lazima akutane na Mungu kibinafsi.
Christ must be revealed to the individual
Lazima Kristo afunuliwe kwa mtu binafsi
on the same principle he reveals himself to the seven church ages.
katika kanuni zile zile alizojifunua kwa makanisa saba.
Christ that is walking through the body of the church,
Kristo aliye anayetembea katika mwili wa kanisa, akitembea na akiishi maisha yake kwa mtu binafsi.
moving and living his life through the individual. Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That when we become the perfect mature bride tree,
Unakuwa mti uliokomaa wa bibi harusi.
Christ himself must come
Kristo mwenyewe lazima aje na yaishi hayo maisha.
and live that life. Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Amen.
So he comes down. Brother was speaking about the Ephesians.
Alishuka, ndugu alizungumza kwa habari ya Waefeso
You see, when Christ preached the gospel
wakati Kristo alipohubiri Injili
and poured his spirit down
na akaimimina roho yake siku ya Pentekoste,
on the day of Pentecost, another Ephesian began.
Waefeso nyingine ilianza.
That was a pure age.
Huo ulikuwa ni wakati halisi.
Amen.
Amen.
Okay, but not perfect yet,
Lakini sio ukamilifu bado,
because perfect means complete.
kwa kuwa ukamilifu manake ni utoshelevu.
I was not there at that time.
Sikuwepo wakati ule.
Amen.
Amen.
But when it came to 53 AD,
Lakini ilipofika wakati wa mwaka 53,
the church began to shift
kanisa likaanza kuhama
from the perfect beginning at Pentecost
toka katika ukamilifu wa mwanzo ya Pentekoste,
and then to the nature
ndipo akachukua asili na sifa za makanisa ya mahali ambaye alikuwa katika Asia ndogo.
and the character of the local churches which were in Asia Minor. Remember, where are we on this journey?
Kumbuka Tuko wapi katika safari hii?
You must know where you are.
Lazima ujue uko wapi.
If we do not know where we are, we can as well go and pick any quote
Kama hatujui tuko wapi, tunaweza pia tukaenda kuchukua nukuu yoyote kutoka kwenye Biblia
from the Bible and say a virgin shall conceive,
na kusema bikira atachukua mimba
because it's written.
kwa kuwa imeandikwa.
We can as well go and begin building another Titanic,
Tunaweza pia tukaenda na kuanza kujenga Titanic nyingine
because Moses built one.
kwa kuwa Musa alijenga moja.
We can as well go and tell the people that we need to go out of this and whatever it is.
Pia tunaweza tukaenda na kuambia watu imetupasa kutoka kwenye hii na kwenda kwenye kingine chochote.
So we need to know where are we on this journey.
Imetupasa kujua tuko wapi katika safari hii.
It's very important for every believer and for every minister to know where we are on this journey.
Ni muhimu sana kwa kila mwamini na kwa kila mhudumu kujua tuko wapi katika safari hii.
If we do not know where we are, we can just pick anything
Kama hatujui tuko wapi, tunaweza tukachukua chochote
and begin from any angle,
na kuanza kwenye pembe yoyote, na bado tumepita
and yet we are past or we are before.
kwa yale yaliyokuwa nyuma yetu.
So it's very important to know where we are in this journey.
Hivyo ni muhimu sana kujua tuko wapi katika safari hii.
Amen.
Amen.
So, at the seventh church age,
Hivyo katika nyakati saba za kanisa,
which is now supposed to be the going away of the church,
ambapo yapaswa zaidi kuwa ni wakati wa kuondoka kwa kanisa,
the church fell back
kanisa limerudi nyuma
into the character of Vashti.
katika
Vashti.
sifa za Vashti.
Amen.
Amen.
And not into the character of Enoch.
Na sio katika sifa za Enoko.
Are you together with me?
Mpo pamoja nami?
The church went into the scoffing of this kind.
Kanisa limeingia
Scoff.
katika mazungumzo ya vijana,
Speaking Mutubu.
Repent.
Mutubu, mbona mmejaa dhambi?
Repent, you are full of sin.
Which is not bad,
Ambayo sio mbaya,
but that's not the major focus of the church.
lakini hapa hiyo sio shabaha ya kanisa.
Where are we on this journey?
Tuko wapi katika safari hii?
Because we do not know where we are,
Kwa kuwa hatujui tuko wapi,
then we can come up with anything
ndipo tunaweza kukaja na chochote
and take the church back into the old Pentecostal revival,
na kulirudisha kanisa nyuma katika ufufuo wa zamani wa Pentekoste.
because we do not know where we are on it.
Kwa kuwa hatujui tuko wapi katika hii safari.
If that is what was perfect,
Kwa kuwa kama hicho kilikuwa kikamilifu,
then we wouldn't have needed Malachi 4's ministry.
ndipo tusingehitaji huduma ya Malaki 4.
Are you together with me?
Je, mko pamoja nami?
Remember the king
Kumbuka ufunuo.
called Vashti,
Ufunuo, mfalme alimwita Vashti,
come and display your beauty,
njoo ukaonyeshe urembo wako,
the beauty of holiness.
uzuri wa utakatifu.
Come and display your beauty.
Njoo uonyeshe uzuri wako.
It is adoption time.
Ni wakati wa kufanyika mwana mwenye mamlaka,
But she could not subject to the call.
lakini hakuitikia wito.
And this is exactly where we are.
Na hapo ndipo haswa tulipo.
The church moved through the seven church ages.
Kanisa limetembea kwa nyakati saba,
It comes to the time of Laodicea.
imefika wakati wa Laodikia,
But Laodicea shuts him up.
lakini Laodikia imemfunga.
Amen.
Amen.
So what does God do?
Mungu anafanya nini?
She has refused to come to her adoption,
Amekataa kuja kufanyika mwana mwenye mamlaka,
come to the fullness of the word.
kuja katika utimilifu wa neno.
So what does God do?
Mungu anafanya nini katika saa hii?
At this hour, God is calling the elect out.
Mungu anawaita wateule watoke.
Come up here,
Tokeni, nitakuonyesha
and I will show you things that will be hereafter.
vitu ambavyo havina budi kuwepo upesi.
There is a calling out.
Kuna wakati wa kuitwa,
Because the age of Laodicea is the age of the harvest.
kwa kuwa wakati wa Laodikia ni wakati wa mavuno.
Every good thing comes to have to Laodicea.
Kila kitu kizuri chapaswa kuja
And every bad thing comes to Laodicea.
na kila kitu kibaya kinakuja Laodikia.
Amen. Because it's now the time of the harvest.
Kwa kuwa huu ni wakati wa mavuno.
The wheat
Ngano na magugu yanakuja katika mavuno.
and the tares are coming to the harvest. Are you together with me?
Je, pamoja nami?
So in this age, there must be a separation.
Hivyo katika wakati huu lazima kuwe na utengano.
Come out of her, my people.
Tokeni kwake watu wangu.
That's where we find the voice
Hapo ndipo tunaona pata sauti ya malaika wa saba.
of the seventh angel. His message is a calling out, calling out from the teaching of denomination to a union and fellowship of the Lord Jesus Christ.
Ujumbe wake ni kuwaita watoke, kuita watoke toka katika mafundisho na dhehebu, katika muungano na ushirika wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Friends, this has nothing to do with the Pentecostal revival.
Marafiki, hii haihusiani na ufufuo wa Pentekoste.
Are you together with me?
Je, mko pamoja nami?
The ministry of Malachi 4 is to separate the bride
Huduma ya Malaki ni kumtenganisha bibi harusi atoke kwenye magugu
out of the tares and keep them in the garner, preparing them for the catching out of the bride.
na kumweka ghalani, akiwaandaa kwa ajili ya kutwaliwa kwa bibi harusi.
Amen. The message of Malachi 4 is what the brother said.
Amen. Ujumbe wa Malaki 4 ndio kile ndugu alisema ni kuita
Calling out of the wise virgin.
kwa pale alipo Vashti
And where is God blessing them?
na pale Mungu alipowaweka ni
He's blessing them They dropped off from the anointing of the hour,
Wakajitoa kwenye upako wa wakati
which is the focus for the coming of the Lord.
ambaye ilikuwa ni kujikita kwenye kuja kwa Bwana.
But Enoch, who is the seventh from Adam, seventh from the original Pentecost,
Lakini Enoko ambaye wazao toka kwa Adamu, wazao toka kwa Pentekoste halisi,
will walk with God.
tunatembea na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
He will walk with God.
Atatembea na Mungu.
Praise God.
Mungu atukuzwe.
Amen.
Amen.
So Revelation chapter 4, verse 1.
Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza.
After this I looked, and behold, a door was opened in heaven.
Tazama, na mlango ulifunguka mbinguni.
Why is the door opening?
Wakati mlango unafunguka, kwa nini?
Why? Because Laodicea locks out the world.
Kwa kuwa Laodikia ulilifunga neno.
Now, for you to be part of the bride
Hivyo wewe ili uwe sehemu ya bibi harusi,
is not coming to a message church.
sio kuja kwenye kanisa la ujumbe.
You can come to a message church
Unaweza ukaja kwenye kanisa la ujumbe
under the anointing of Laodicea,
katika upako wa Laodikia
which rejects Malachi 4.
ambao unakataa ujumbe wa Malaki.
When they rejected, a door was opened in heaven.
Walipokataa, mlango ulifunguka mbinguni.
Amen.
Amen.
And he said, the first voice which I heard,
Na anasema sauti ya kwanza niliyoisikia
as it were of the trumpet, talking with me, and said, come up here,
kama ilikuwa ya baragumu, ilinena nami na kusema, panda huku
and I will show you things which must be here after.
na nitakuonyesha vitu ambavyo havina budi kuwepo upesi.
After Laodicea, the denomination world have rejected Christ.
Baada ya Laodikia, ulimwengu wa madhehebu wamemkataa Kristo,
Then Christ goes out to the overcomers. He calls out the overcomers.
anawaita wale washindi, amen, wa wakati
Amen. Of the age, and ushers them into a special space,
na kuwapa mahali maalum
which is called the breach.
ambayo inaitwa pengo.
And now, you see, an usher, when he comes,
Na sasa unaona yule mtoa nafasi anapokuja
he meets the comer at the door.
anakutana na yule anayekuja mlangoni,
And he says, karibu sana.
anakwambia you are welcome,
Hey, Bwana akubariki.
God bless you.
Na jina ndugu ananiambia ni Jacob.
What is your name? He tells me it's Jacob.
Karibu, karibu, karibu hapa kwa harusi ya leo.
I welcome to the wedding of today.
They are coming from a distance.
Wanakuja kutoka mahali hapa, wanakwenda mahali pale.
They are going to a distance. The Spirit of God, Roho ya Mungu, has received us out of organization and He walks with us.
Roho ya Mungu imetupokea toka kwenye madhehebu na inatembea pamoja nasi, inatembea pamoja nasi.
He walks with us. So the space here, kutoka mlango ya kuingia na sehemu ya kukaa, hiyo tunaita bridge.
Nafasi hapa, from the entering door to the place of sitting, ndio is what we call, tunaita pengo.
Hapo we are welcome.
And there is where we are welcome, tunakaribishwa.
Amen.
Amen.
Tunakaribishwa.
You are welcome.
And we start feeling a special difference.
Tunaanza kujisikia utofauti
Because God is saying, you are welcome to this special place.
kwa kuwa Mungu anasema wewe umekaribishwa mahali hapa maalum.
This is not like a Laodicea.
Hapa sio kama Laodikia, hapa sio kama Pentekoste.
This is not like a Pentecost. Down here, the language is very different.
Chini hapa lugha ni tofauti, tunanena
We speak the
Imetuleta katika sikukuu ya ufunuo ya ujumbe wa saa.
of the revelation of the message of the hour. You cannot be ashamed of this message.
Huwezi kuonea aibu ujumbe wa saa.
There is nothing higher than this.
Hakuna kilicho cha juu kuliko huu ujumbe.
This message is an open door to divine presence.
Huu ni mlango ulio wazi kuingia katika uwepo mtakatifu.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So John was called out.
Yohana aliitwa atoke.
This is a totally different covenant.
Hili ni agano la tofauti kabisa.
This has nothing to do with Luther,
Hili alihusiana na Luther.
even if Luther is part of what we have.
Kama Luther, hata kama Luther alikuwa sehemu ya kile tulicho,
Has nothing to do with Wesley,
haihusiani na Wesley.
although Wesley is part of what we have.
Japokuwa Wesley alikuwa sehemu ya kile tulicho nacho,
Has nothing to do with Pentecost, even if Pentecost is part of what we have.
haihusiani na Pentekoste. Hata kama Pentekoste ni sehemu ya kile tulicho nacho, kile tulicho nacho ni juu ya hii yote.
What we have higher than all that. This is where we are friends.
Hapo ndipo tulipo marafiki,
To rejoice because God has given us a
kushangilia kwa sababu Mungu ametupa majaliwa.
We cannot drop the tapes and go and pick some kind of wild goat.
Hatuwezi kutupa kamba
Wild goats.
na kwenda kuchukua mbuzi wa msitu.
Well, you remember when Elisha, after Elijah had gone,
Unakumbuka wakati Elisha, baada ya Eliya ameondoka,
it was a time of famine. It was a time of famine.
ilikuwa ni wakati wa njaa.
Amen.
Amen.
And so he visited the sons of the prophet.
Hivyo akawatembelea wana wa manabii
And they wanted to give him some food.
na walitaka kumpatia chakula.
But when they looked at what they are cooking,
Walipokitazama kile walichokuwa wanakipika,
they thought it was so small.
waliona ni kidogo sana.
So they went into the wild and brought some goats.
Wakaenda msituni, wakaenda wakachukua mboga, majani,
And then they brought and mixed it in the food.
wakaleta na kuchanganya kwenye chakula.
When one of the cooks tasted,
Wakati mmoja wa wapishi walipoona,
he screamed and said, "Man of God,
akapiga kelele akasema, mtu wa Mungu,
there is death in the pot."
kuna mauti kwenye chungu.
So our time, let us heal the meal.
Wakati wetu,
Let us heal
hebu na tukiponye chakula, tukiponye hicho chakula.
that meal. Throw out all the wild goats.
Tunatupa hizo mboga zote za porini.
Hallelujah.
Haleluya.
And take this message is the only thing which has the rapturing faith.
Na tunachukua ujumbe huu kama kitu pekee ambacho kitatupa imani ya kunyakuliwa.
Amen.
Amen.
John was caught up into the evil anointing.
Yohana aliitwa atoke.
So the bridge is a gap that exists
Hivyo pengo ni nafasi iliyopo kati ya nyakati za kanisa na mihuri.
between the church ages and the city. So when you are called out, you come into this gap.
Alipoitwa atoke, unapoitwa utoke, unakuja katika pengo hili.
And the brothers here who have traveled by plane,
Na ndugu hapa ambao wamesafiri kwa ndege,
you are going to another country.
unakwenda nchi nyingine, unapofika
When you reach, you clear immigration.
una saini pale migration.
And now when you are signing immigration,
Unapokuwa unasaini pale katika uhamiaji,
you are saying that I'm coming out of Tanzania.
unasema natoka Tanzania,
But then you are not ready where you're going, but you are not yet in where you are going.
lakini bado wewe haupo kule unakoenda,
And then you come to a point here,
na unafika mahali hapo
and they give you a room, you sit.
wanakupa nafasi, unakaa,
They call it a waiting lounge.
wanaita ukumbi wa kungojea.
This is where the bride.
Hapo ndipo bibi harusi alipo.
We are not of this world,
Hatupo sisi, sio wa dunia hii,
but we are in the bodies of this world.
lakini bado tupo katika miili ya dunia hii.
We are in the waiting lounge.
Tupo katika ukumbi wa kungojea.
In Matthew 25,
Katika Mathayo 25,
the wise virgins
wanawali wenye Ni zaidi ya hiyo.
Praise God.
Mungu asifiwe.
So in this breach here stands the Lamb
Katika hili pengo hapa yupo mwanakondoo amesimama
as he had been slain.
kama aliyechinjwa,
And the purpose
na sababu kusudi
is to give John
ni kumpa Yohana
a practical revelation
ufunuo fulani wa ukombozi wake.
of his redemption. Here,
Hapa hapa
John had moved with Christ.
Yohana alitembea na Kristo
Amen. For a very long time.
kwa muda mrefu.
The Lord loved him.
Bwana alimpenda,
And now everything around him,
na unajua kila kitu kilichomzunguka
he was a nice fellow. He was a nice man.
ilikuwa ni mtu mzuri,
But then in Revelation chapter 4,
lakini Ufunuo sura ya 4 Biblia
the Bible is talking about the throne being set.
inazungumzia juu ya kiti cha enzi kimewekwa
And the 24 elders had taken their seats.
na wazee 24 wamechukua viti vyao.
I want you to understand now.
Nataka uelewe sasa.
And Brother Branham says, judgment had been set.
Na ndugu Branham anasema hukumu imewekwa.
This is where John was called in.
Hapo ndipo Yohana aliitwa aje,
And when he got there, talk about the fear.
na alipofika pale, zungumza kuhusu woga, wasiwasi, zungumza kuhusu woga.
Talk about the scare. Are you together with me?
Je, mko pamoja nami?
That's where he was called into.
Hapo ndipo alipoitwa aje, na ndipo
And then, because the judgment had been set, his heart was boom, boom, boom.
kwa kuwa hukumu imewekwa, moyo wake ulikuwa unapiga pa pa pa,
But he had known Christ.
lakini alimjua Kristo,
He had been baptized with the Holy Ghost.
alibatizwa na Roho Mtakatifu, alihubiri ujumbe huu
He had preached this message for 37 solid years
kwa miaka 37
until he came to the Patmos
mpaka alipokuja kwenye ono la Patmo.
Then, when he turned right there,
Alipogeuka upande wa kulia,
he had sat with his book.
alikuwa amekaa na kitabu chake,
And then a voice comes forth.
na ndipo sauti ikaja,
Who is worthy
nani anastahili
to redeem the book,
kukikomboa kitabu, kufungua mihuri ili kukomboa majina?
break the seal, to redeem the name? Nobody was found worthy.
Hakuna aliyeonekana anastahili.
And John was in an unstable state.
Na Yohana alikuwa katika hali ambayo alikuwa hajiwezi.
Am I passing through?
Je, napita?
Am I stopping here?
Je, nakoma hapa?
John,
Yohana nani anastahili?
who is worthy? Nobody was found to be worthy.
Hakuna aliyeonekana kustahili.
Amen. And then right there, what happens is a voice comes down and declares that John, don't weep, because the Lion of the tribe of Judah has been found worthy to remove the book and open the seal.
Na ndipo pale pale nini kilitokea? Ni sauti ilishuka na ikatangaza kwamba Yohana, usilie, kwa kuwa Simba wa kabila la Yuda ameonekana kustahili ili kuondoa akuchukua kitabu na kuvunja mihuri yake.
So here in the breach
Hivyo hapa katika pengo ni mahali
is where we find the assurance of our redemption.
tunapata uhakika wa ukombozi wetu.
John, at that point, he realized that the Lamb has paid the price.
Yohana alikuwa mahali hapo, alitambua kwamba mwanakondoo amelipa gharama kwa ajili yangu.
Hallelujah!
Haleluya!
At that time, John had the confidence even to join the 24 elders in worshiping God.
Wakati huo Yohana alikuwa na ujasiri hata kuungana na wazee 24 katika kumwabudu Mungu, kwamba sasa anajua nimekombolewa, nimekombolewa.
Because he now knows, I am redeemed. I am redeemed.
Kwamba msiwaguse.
It's only this message.
Ni ujumbe huu tu.
Outside of this, you can be deceived.
Nje ya huu unaweza ukadanganywa.
Outside of this, you can be deceived.
Nje ya huu unaweza ukadanganywa.
But we thank God that we've got the redemption.
Lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumepata ukombozi, tumepata uhai wa mwanakondoo, kwamba tunaweza kushinda.
We've got the life of the Lamb that we can overcome. Come up here and I will show you things that will be here
Njoo huku juu na nitakuonyesha vitu ambavyo havina budi kuwepo upesi, kufunua
to reveal the mystery of the world, to be able to catch that rapturing faith.
siri za neno, kuwa na uwezo wa kupata ile imani ya kunyakuliwa.
Isn't that wonderful?
Je, hilo sio zuri ajabu?
Are we happy for the message of the hour?
Je, hatufurahii ujumbe wa saa?
Amen.
Amen.
Let me just say one thing.
Hebu niseme jambo moja hapa.
This is the hour
Hii ni saa,
when the seventh seal,
wakati muhuri wa saa namalizia.
I'm finishing here. I know I still have time, but I cannot go into
Najua bado na muda, lakini siwezi kuyaingilia
areas that I may not be able to have time to back.
maeneo ambayo sitakuwa na uwezo wa kuyamalizia.
But when he opened the seventh seal,
Lakini unapofungua muhuri wa saa, kulikuwa na ukimya mbinguni
there was silence in heaven for a space of half an hour.
kwa kama muda wa nusu saa.
Heaven went silent.
Mbingu ikanyamaza.
Mwenyekiti
The chairperson
alikuwa amekuja hapa kanisani.
came here on the church.
Yule alikuwa anashangiliwa kule mbinguni,
The one who was worshipped on earth in heaven,
sasa alikuja chini.
he came down.
So I want you to finish with me on this note.
Nataka umalizie pamoja nami katika jambo hili.
Revelation chapter 8.
Ufunuo 8.
And when he had opened the seventh seal,
Alipofungua muhuri wa saba,
there was silence in heaven for a space of half an hour.
kulikuwa na ukimya mbinguni kama nusu saa.
All the angels heard. Malaika wote
Malaika wote
wakakuwa kimya.
they were silent.
They were awed with what God had done. They were awed, amazed.
Walikuwa wameshangazwa na kile Mungu amefanya.
And Paul told us, the Lord himself
Na Paulo anatuambia Bwana mwenyewe atashuka,
shall descend. Elohim in his spirit form,
Elohim, katika umbo la roho,
not yet with the body of sacrifice,
sio katika umbo la mwili wa dhabihu,
but the Lord himself
lakini Bwana mwenyewe atashuka na sauti.
shall descend. With a shout, meaning this message,
Maana yake ujumbe huu na sauti,
and the voice ni ule uhai wa hii ujumbe
that life, this message
unaingia ndani ya bibi harusi.
getting in the bride.
That's the voice of the resurrection.
Hiyo ni sauti ya ufufuo.
When you come to your perfection,
Unapofikia ukamilifu wako, wewe ndiye
you are the one who is going to bring forth the dead.
atakayekwenda kuwafufua wafu.
But then,
Lakini ndipo
and I saw the seven angels which stood before God,
nikawaona malaika saba wameketi mbele za Mungu,
and to them was given seven trumpets.
nao walipewa baragumu saba,
And another angel.
na malaika mwingine.
Are you together with me?
Je, mko pamoja nami?
This is where we are.
Uzima wa milele.
God bless you, my friend.
Mungu awabariki marafiki zangu. Amen.
Let's just have a word of prayer.
Tuombe.
Precious Heavenly Father, sometimes we get to think
Baba wa thamani wa mbinguni, wakati mwingine tunafikia kuwaza
that there can be something better
kwamba kwaweza kuwa na kitu kingine kizuri zaidi kuliko ujumbe uliotupatia.
than the message you have given to us. But Father, this message is the only thing that
Lakini Baba, ujumbe huu ndio jambo pekee